So Ibraah ametambulisha uongozi mpya, ambapo ukiutazama ule uongozi, clip ambayo aliiposti siku mbili tatu hapa zilizokuwa zimepita, inaonyesha kuna crew la watu fulani hivi wengi wengi sana. Wale watu ukiwatazama kwa macho ya nyama ni kama vile hawana shida, yani wamevuka kwenye mitikasi. Kwa hiyo kwa namna yoyote tuna imani kwamba pale mzigo upo, pesa ipo. Na ukizingatia Ibraah ametoka Konde Gang, mimi I don't believe mpaka leo kama hajalipa pesa. Inawezekana sio bilioni 1, lakini kuna mkwanja ameutia. Kwa hiyo niliwahi kusema pia inawezekana pia hawa ndo watu ambao walimpaga jeuri Ibraah, sio jeuri ya maana mbaya, lakini ile power ya kutoka Konde Gang na kuanza maisha mengine mapya. Ibraah ameitambulisha kwanza gang yake inaitwa Oya Gang, ambapo mimi sitegemei tuisikie kwamba ndo record label hivi karibuni kama ambavyo ilitokea kwa Harmonize. Ibraah huyu amemtambulisha jamaa mmoja anaitwa Don Tawamo kutoka 254 pale Kenya.
Yes.
Mwana fulani ana nyama nyingi sana.
Yeah.
Yuko pia Mr. T Touch kwenye uongozi.
Wanaye sana.
Na Don Tawamo pamoja na Mr. T Touch wanatambulishwa kama viongozi, mameneja wakuu wa Ibraah wa Konde Gang. Sasa basi kwenye safari mpya ambayo Ibraah anaenda kuianza, rai yangu mimi, huyu Don ni Mkenya, na ukipita kwenye peji yake Ibraah utakutana na bendera zile za Kenya na Tanzania. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna hiyo combination ya watu wa Tanzania na wa Kenya kufanya kazi pamoja. Wenzetu wako very clear kwenye masuala ya mikataba na masuala ya pesa. Sitegemei tena kesho na kesho kutwa Ibraah akaja kwetu kutuomba mchango tumchangisha atoke kwenye record label ambayo pengine ameisign na kuisimamia sasa hivi. So inabidi awe makini. Kosa la kwanza sio kosa, tunasema ni la kujifunza. Kwa hiyo effectively ni lazima ahakikishe anasaini mikataba ambayo yeye anaijua vizuri. Kenya wanatumia Kiingereza. Ibraah tunaelewa, tulizungumza jana na Noe hapa, wasanii wengi wa Bongo Flava na Singeli elimu zao zinaishia la 3C huko na nini. Kwa Kiingereza sio wazuri sana. Ni lazima kuwe na watu ambao watawasimamia kwenye maamuzi. Tunazungumza leo kama masiara, kuna siku tunaweza tukakumbushana hizi clip hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana atazame, asipagawe sana na numbers. Lazima ahakikishe aone kwamba bwana, nikishindwana na hawa watu ndani ya mwaka mmoja, hatima yangu ya kufanya mziki wangu na kutokuwa kipaji changu upo wapi?